Kwa majina naitwa Isa Mohamed Kimoko, mwenyeji wa Ruangwa hapa. Shughuli zangu ni kinyozi, huwa nashughulikia na mambo ya kunyoa. Mabadiliko ni makubwa sana kutokana na utawala na kwa awamu ya tano, sawa. Na nafikiri sijakuwepo muda mrefu sana katika jimbo hili, nimekuja tu mwaka jana, lakini utofauti ni mkubwa sana kwa sababu toka kipindi hicho nadhani mpaka sasa kuna utofauti mkubwa sana. Maendeleo ni makubwa, watu wanajitahidi kufanya kazi, unaona vijana wanapambana. Vitu ambavyo vinavyonivutia sana mimi ni kutokana na jinsi vijana wanavyojituma. Halafu isitoshe kwamba katika jimbo hili kidogo yani mambo yanakwenda vizuri, unaona, kwa sababu maendeleo ni mengi. Siwezi kuzungumzia kwamba kitu gani nakipenda, lakini vitu vingi tu vinafanyika vizuri.
Labda unawezaje kumwelezea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na utendaji wake hapa jimboni?
Aisee, yule jamaa anatisha. Kiukweli waziri mkuu tunaye, sio jimboni tu hapa, unaona, anafanya kazi, anajituma sana, ni mtu ambaye anapenda wananchi wote, sio wa Ruangwa tu, unaona, kwa sababu mi nikiangalia, nimetembea katika miji mikubwa, lakini nafikiri waziri mkuu anapendwa kwa kila sehemu na anafanya kazi na watu wanamkubali, na nafikiri yuko vizuri sana.
Na je, wewe ukiambiwa ungependa kumuona tena akiendelea kuwa waziri mkuu?
Tena sio waziri mkuu tu nataka angekuwa hata kama ni rais.
Haya, asante sana.
Kwa jina naitwa Bishiri Urban Magani, ni mkazi wa hapa Ruangwa. Kwa miaka 4 ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ruangwa, vitu vikubwa ambavyo amevifanya, kwanza ameboresha kwanza mfumo wa korosho, na ulikuwa unapata shida sana kipindi cha nyuma. Katuletea gurio ambapo sasa mazao yote yanauzwa ndani ya wilaya ya Ruangwa. Kwa hiyo tunashukuru miaka 4 ambayo yuko waziri mkuu. Pia jambo lingine ametuletea vituo vya afya pia kasimamia vizuri, tunaviona huduma sasa tunapata ya uhakika na tunashukuru kwa hilo. Pia alizungumza kuna mchakato wa barabara kutoka Nanganga Ruangwa ambao pia sasa tumepata kutokana na msaada aliotoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia ni amiri mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini, pia hilo katusaidia, alizungumza hapo. Unaona, hivyo ndio vitu kwa kifupi ambapo amevifanya ndani ya miaka 4 hii ya utawala wake Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama leti ningebahatika kuona naye ndunda ndunda, ningemwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo ni changamoto kubwa nataka sasa tufanyie. Kwanza aboreshe umeme vijijini, ambao mpaka sasa ni changamoto sana, baadhi sehemu nyingi umeme bado hujafika. Kwa mfano nikichukulia Mbekenyera. Mbekenyera umeme kutoka sehemu ya barabara kufika kituo cha afya sekondari, sasa hatuna umeme. No, ambao sasa hizi kuna mabweni yamejenga kwa msaada wa Benki ya Afrika. No, karibu miaka 7 sasa inafika. Unaona? Kuna maabara, kuna vitu, kuna vile equipment ambavyo viko kwenye maabara havifanyi kazi kutokana na umeme hakuna. Maana tuwekee umeme pale Mbekenyera mpaka kituo cha afya pale na sehemu zingine ambazo umeme kukosekana, itakuwa ni jambo la busara sana na la msingi. Hicho kingine cha kuongezea kwa upande tu amiri mkuu wa majeshi ya ulinzi wa usalama Tanzania, kwamba anza kumpongeza, amefanya kazi moja mzuri sana ya kupongezwa. Hata kwa yule mwenye macho anaona, kwa yule asiyekuwa na macho basi naamini huyo ana matatizo ya akili mpaka macho yenyewe. Kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli alifanya kazi kubwa sana na ya msingi, na pia namwombea dua Mungu ampe afya njema na maisha marefu.
Labda kazi gani ambazo unaweza kuzitaja?
Na kazi haraka haraka ambazo Mheshimiwa Amiri Mkuu wa Ulinzi na Usalama nchini ambaye ni Pombe Joseph Magufuli ni mengi yanaonekana. Naona kwa mfano barabara, wale wapiga noti, naona amewasafisha safisha, unaona. Na hivi vyote tunavyoviona sivyo waziri mkuu, ni nguvu kutoka juu. Kwanza tumpongeze yule ambaye yuko juu, kisha tumalizie huko chini. Haya ni mambo yote ameyafanya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli.